إنما الأعمال بالنيات.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Thumma salatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da wa ala alihi tahirin wa ashabihi tayyibin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Naam, katika halaka iliyopita tulikuwa tukitizama mambo matano ambayo hakuna anayeyajua isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tuliapa unwani khamsun la ya'lamuhunna illa Allah, mambo matano hakuna anayefahamu mambo hayo isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Tukataja mambo katika matano hayo, tukataja matatu, ambalo jambo la kwanza lilikuwa ni kujua kiyama kitakuwa lini. Tukaona hakuna anayeweza kujua kiyama kitakuwa lini zaidi yake Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Pia tukaona kujua mvua itashuka lini na sehemu gani, na tukaona pia kwamba hakuna anayelijua hilo isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Na jambo la tatu tukaona vilivyomo katika vifua, vilivyomo katika kifuko cha uzazi katika tumbo la mama, hakuna anayejua isipokuwa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Na hayo matano tulitanguliza aya ambayo ndio imeyabeba hayo, aya 31 ya surati Luqman, aliposema Allah Subhanahu wa Ta'ala, inna Allaha indahu ilmu saa wa yunazzilu al-ghaytha wa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri nafsun madha taksibu ghadan wa ma tadri nafsun bi ayyi ardhin tamut inna Allaha alimun khabir. Sasa tukachambua hayo matatu. Inshallah leo kuwa pamoja nami pia katika hili, katika mawili yaliyobakia, ambalo tunalianza kuwa ni la kwanza leo katika halaka hii, lakini ni la nne katika mfutiririko wa yale mambo matano, ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wama tadri nafsum madha taksibu ghadan, wala haijui nafsi nini itakifanya kesho. Nafsi haijui, binadamu hajui, na hapa akatumia nafsi. Kila chenye nafsi hakijui kesho kitafanya nini. Sasa binadamu akiwa kama nafsi pia hajui kuwa kesho nini atafanya. Na hii haina maana kwamba hauna ratiba ya kesho utafanya nini. Ratiba yako unayo, mkakati wako unao, sio kesho tu, wa mwaka mzima. Siku fulani utafanya hivi, utafanya hivi, utafanya hivi, na kesho utaanzia hapa mpaka hapa, na baada ya hapo utafanya hivi na hivi. Hilo halina shida, hilo limo ndani ya uwezo wako na unaliweza hilo. Lakini je, kila ulilopanga kwamba utalifanya kesho utaliweza? Au utalifikia? Au utalifanikisha? Sasa kule kufika mahala kwamba nimepanga kesho nikiondoka, nikiamka, cha kwanza labda nipite sehemu fulani nichukue makablasha yangu nikielekea kazini. Kesho nipite hospitali niangalie mgonjwa nielekee kazini. Kazini nikifika nitaanza na 1 2 3. Je, hilo una uhakika kuwa utalifanya? Hapo ndipo panapoguswa na hii aya, wama tadri nafsun madha taksibu ghadan, nafsi haijui kesho itafanya nini. Umepanga mikakati yako, kesho Allah Subhanahu wa Ta'ala ikifika anapangua mikakati yako katika mazingira usiyotarajia. Ulikuwa umelala salama, ghafla unaamka uwe ni mgonjwa, huwezi kufanya lolote katika uliopanga jana.
Ulikuwa ulala salama, unaamka kesho ni maiti, umefariki. Umeamka umepanga mikakati yako, kesho unajikuta kunatokea dharura yeyote tu ile, unashindwa kufikia. Kwa nafsi haiwezi kujua hilo zaidi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndiye anayepanga kila kitu, hiki kitakuwa hivi na huyu kesho akiamka atafanya hivi. Wewe unachokifanya ni zile jitihada zako za kibinadamu katika mambo yako ya kidunia na katika mambo yako ya kiakhira. Na hii maana yake nini? Kwamba unaloliweza leo lifanye leo, unaloliweza sasa hivi lifanye sasa hivi, kwani wewe kesho sio yako tena. Yako ni leo na kesho sio yako. Na hata kama kesho utafika, hiyo kesho sio sawa na hii ya leo. Sasa wala tadri nafsun, na wala haijui nafsi, madha taksibu ghadan, nini takachokifanya kesho. Ndiyo Abdullah ibn Umar radhiallahu anhuma katika maelezo katika taaliq ya hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallama aliyoieleza kuhusiana na dunia, alivyomshika katika bega lake akamwambia, kun fi dunya kaannaka gharibun au abiru sabili, kwamba kuwa katika dunia kana kwamba wewe ni mgeni au ni mpita njia. Yaani ufanye kama vile ulivyokuwa mgeni. Mgeni anapofika mahala hafanyi mambo kama ni mwenyeji, kama ndio amefika. Mgeni au mtu anapokuwa ni msafiri anafanya jambo, anapofika mahala hahesabu kama, yani hafanyi kama yeye ni mwenyeji pale. Ibn Umar radhiallahu anhuma akaweka katika sherehe yake, idha amsaita fala tantadhiri sabah wa idha asbahta fala tantadhiri masaa, au kama qala, kwamba ukiamka asubuhi usisubiri jioni, kwa maana utakaloweza kulifanya asubuhi lifanye wakati huo huo asubuhi. Usisubiri kwamba jioni nitafanya, na utakaloliweza kulifanya jioni usisubiri asubuhi, kesho ndo lifanye, lifanye jioni hii hii, kwa sababu hujui. La tadri madha taksibu ghadan, hujui kesho utafanya nini wewe, hujui kesho utachuma nini. Na mifano tunayo mingi mingi mingi, inatuhusu sisi wenyewe, inatuhusu jamaa zetu, inatuhusu marafiki zetu. Watu wamepanga mipango yao, lakini mwisho wa siku mipango inafeli. Nasikia watu wanasema tena, jana tu marehemu tulikuwa naye, tulikuwa tumepanga mipango mizuri sana, lakini tumeshindwa kuifikia, ametutangulia mbele ya haki. Lakini maana yake nini? Angekuwa anajua kabisa kwamba kesho atafika na atafanya jambo fulani, basi angekuwa na uhakika wa hilo, au angekuwa anajua kwamba kesho hawezi kufika, asingepanga mipango ya namna hiyo. Angefika mahala akamwambia, jamani, mimi kesho sifiki, mwisho wangu siku zimeisha. Hii inatuonyesha kabisa kwamba uwezo wa mwanadamu ni mdogo sana, elimu yake ni ndogo sana, elimu yake ni finyu, haina uwezo wa kumpa uhakika wa kile anachokipanga. Hilo jambo la nne katika yale mambo matano ambayo la ya'lamuhunna illa Allah, hakuna anayoyajua isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na jambo la tano ambalo ni la pili katika halaka yetu hii, wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut, na wala haijui nafsi itafia katika ardhi gani. Nafsi haijui itafia mahala gani. Na hii ni siri kubwa sana ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameiweka na ameificha viumbe wasijue. Leo mtu anatoka alipo mzima kabisa, hana shida yoyote, unashangaa anaenda sehemu, mauti yanamkuta katika sehemu ile.
Angekuwa anajua kuwa mauti atamkuta, angebakia pale pale, kwamba angekuwa anajua kuwa mauti atamkuta sehemu fulani, angebakia katika sehemu ile, basi akafia katika sehemu ile. Ikafika mahala akaondoa hata gharama za usafirishaji wa maiti kwa wale wanaosafirisha, lakini pia watu wakafika mahala ndugu zake wakamzika katika eneo alilopo. Lakini kwa kuwa hajui wapi atafia, anatengeneza safari, anajikuta wakati mwingine hata safari si ya lazima, lakini kwa sababu tayari anayejua kuwa huyu atafia wapi, lazima aende katika sehemu ile, afie katika kule ambako alikopangiwa kuwa atafia. Lakini angekuwa pia anajua, angeweza kugoma, mimi siendi huko kwa sababu najua huko ninakoenda nitakufa tu, siendi. Lakini kwa sababu hii ni siri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ambayo ameificha, lakini kwa kuwa hakuna anayejua kuwa atafia sehemu gani, basi hata huyu ameshindwa kujua kuwa kule ambako anakwenda ndiko atafia, lakini amelazimika kwenda ili ifike mahala afie kule ambako Allah Subhanahu wa Ta'ala amepangilia afia. Hapa pia pana ibra kwenye mauti, manake inaonyesha kabisa kwamba mauti yatamkuta mtu na hilo halina mjadala, kwamba lazima kila mtu atakufa. Kullu nafsin dha'iqatul mauti, kila nafsi itaonja mauti, lakini haijui nafsi hii itafia sehemu gani. Lakini kwa kuwa tunajua kuwa kufa lazima kupo, ni wajibu wetu kufanyaje? Wajibu wetu kujiandaa na kufanya maandalizi ya namna ya maisha baada ya kifo hiki. Ndugu yangu, mauti yapo, hayana mjadala, na hatujui wapi tutafia, hatujui muda gani tutakufa. Lakini madamu kufa kupo na madamu kuna maisha baada ya kufa, tuandae mazingira ambayo yatakayotuwezesha kuishi maisha mazuri, kuishi maisha ya faraja, kuishi maisha ya furaha baada ya kuondoka katika dunia hii. Dunia hii si yetu, sisi ni wapita njia tu. Dunia hii ni ya mwenyewe aliyeiumba, aliyeniumba mimi, aliyekuumba wewe, aliyeumba kila kitu. Siku akitaka atatuondoa katika dunia hii na tutabaki hatuna chochote tulichoondoka nacho, na tutabaki hivi ambavyo vimetushughulisha tutaviacha. Tafika mahala tunaondoka na matendo yetu tu ambayo tuliyoyatenda, na matendo haya hayana mahala pa kuyafanyia zaidi ya haya maisha ya miaka 50, 60, tumeenda sana 70, 80, tumeenda sana 100. Haya maisha haya unaona nitafanya, hujui utafia wapi, hujui utakufa lini. Hiyo ni siri ya Allah. Kwa hiyo yakukute mauti ukiwa na maandalizi ya kutosha. Na maandalizi ya kutosha ni kuishi katika misingi sahihi aliyoelekeza Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam, kuishi katika maisha ya uadilifu, kuishi katika maisha ya mapenzi, kupendana, kuishi katika maisha ya kusaidiana, na si kuishi katika maisha ya dhulma, maisha ya mizozo, maisha ya vurugu. Hii ilikuwa ni nasaha zangu za mwisho hapa kuhusiana na haya mauti, kutokana na kuwa nafsi haijui itafia wapi. Kwa ndugu yangu mtazamaji, kwa ujumla mambo matano ambayo hakuna anayeyafahamu isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake. La kwanza ni elimu ya kiyama, hakuna anayejua kiyama kitakuwa lini. La pili, hakuna anayejua mvua itashuka lini. La tatu, hakuna anayejua nini kilichomo katika tumbo la mama kwa maana ujauzito. La nne, hakuna nafsi au hakuna anayejua kesho au baadaye atafanya nini. La tano, hakuna anayejua wapi atafia.
Japo ana uhakika kuwa atakufa. Nikuage mtazamaji wangu kwa kukwambia usiache kusubscribe ili kupata kila kinachoingia kwenye chaneli hii. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.